Piga hivi, piga hivi, piga hivi. Hapana, mimi napiga kulingana na watu wangu. Na washukuru sana ma MCAs wetu wa Azimio ambao tunatembea nao wakiongozwa na Mheshimiwa Ali Majani Balala, watu wa msimamo, msimamo mkali kabisa. Tunataka wanaume kama hawa, kina Metri na hawa na yule dada yangu. Hiyo ndio msimamo tunataka. Bila upinzani Kenya hii watu wanaweza tufanyia mambo mengi sana. MCA, MP, senator, governor na rais waongezewe miaka kutoka 5 ifike 7. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana watu wa Webuye? Hiyo sisi tunapinga kabisa.
Otherwise mimi nimesikia historia term limit. Wale ambao wanataka kuongeza term limit ni wale ambao wajafanyia wananchi kazi, wale ambao ni waoga, wale ambao wanataka miaka ingine sijui ngapi. Sisi tunasema Kenya wananchi walisema miaka 5, si ndio? So kama uko na uoga, wewe anza kupaki vitu yako uende nyumbani.
Na mtazamaji, kwingine kwa Rais William Ruto Jumatano hii leo alisema serikali yake ipo tayari kufanya na kuweza kutoa nafasi ya sherehe za Diwali kwa likizo ya umma kufikia mwaka ujao. Rais William Ruto alitangaza hayo katika ikulu ya Nairobi alipowakaribisha jamii ya Hindu kuadhimisha siku ya sherehe za Diwali ambazo ni tamasha la mwangaza kama inavyoitwa, inaashiria ushindi wa nuru juu ya giza, wema juu ya uovu na ujuzi juu ya ujinga. Hata hivyo, ingawa tarehe ya likizo hutofautiana kila mwaka kwa kufuata kalenda ya mwezi inayoadhimishwa kati ama katikati ya Septemba na Novemba. Sherehe hizo kwa ujumla huchukua siku 5 au 6 au hata fupi kama siku moja. Hutegemea mahali ambapo mtu anaishi au jinsi mtu huyo anasherehekea sherehe hizo za Diwali.
As in all major religions in the country have national public holidays to mark their religious days, we are requesting we consider making a Hindu Diwali Day a national public holiday. Mzee, now you're stuck. Mzee, why we say that in all sincerity, we feel that being part of this culture of this country, we want to celebrate Diwali with the rest of the Kenyans. Not only within ourselves, but we feel part of this country. And we feel a Hindu public holiday would just make us feel proud to be Kenyans, and we want to celebrate with all of you.
And therefore, I am very happy that today, as Bimal here says, for the first time we are celebrating this occasion of Diwali here in State House as a recognition of all of us belonging to this great nation called Kenya. And as I have said, these values transcend any single culture, the values that we all believe in. They resonate with all of us and drive our collective efforts to build a prosperous, united, and inclusive nation. I am humbled to be associated with a festival that has a history spanning 5,000 years. I feel both privileged and proud that our country is enriched with such a wealth of cultures, traditions, and religion. The Indian community in Kenya, often referred to as Kenyan Asians, consists of citizens and residents with ancestral roots largely from the Indian subcontinent. Significant Indian migration began with the establishment of the East African Protectorate in 1895. Since then, they have become an integral part of our nation, playing a key role in nation building, economic growth, in commerce, and in business. I heard Bimal here say that his family came to Kenya 100 maybe years ago, and they are here to stay, they are going nowhere.
Na kwingineko, waziri wa elimu Julius Migos ametangaza kuwa serikali leo Jumatano alasiri itakutana na maafisa wa chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU ili kutatua utata unaozingira utekelezaji wa makubaliano yao ya awali ya kurejea kazini. Kulingana na Migos, utata huo Unatokana na kiwango cha fedha wanazopaswa kulipwa wahadhiri hao kama inavyokubaliwa kwenye makubaliano hayo yaliyosababisha kusitishwa kwa mgomo wa awali.
And 54,633. For free day secondary school, that is term 3, for the academic year 2023, under the financial year 2022-2023, the budgeted allocation was 63 billion 160 million 788,241. For that academic year, the allocation was 44 million 429 million 121,151. The amount disbursed for that financial year was 61 billion 37 million 919 and 069. For 2024, the academic year 2023, the financial year 2023-2024, the budgeted allocation was 63 billion 958 million 212 645. For the academic year, the allocation was 64 billion 787 million 591 731. That financial year, the actual disbursed was 62 billion 853 million 104,675. For 2024 academic year, the 2024-2025 financial year, their budgeted allocation was 59 billion 885 million 600,000.
Na mtazamaji, karibu katika idara ya uhamiaji humu nchini, Julius Bitok amewataka Wakenya kuchukua pasipoti zao ambazo zimerundikana katika vituo mbalimbali vya idara hiyo kote nchini. Kulingana na Bitok, serikali iliongeza mashine mbili za kuchapisha pasipoti na sasa Wakenya waliojaza maombi wanaweza kupata pasipoti zao ndani ya muda wa wiki moja. Amesema hayo akizungumza na wanahabari, akitaja hatua ambazo serikali kuu imepiga kufanikisha uchapishaji huo kwa muda mchache tofauti na awali.
Initially, we had two machines that had a capacity of producing 3,000 passports per day. But today, after acquiring two additional machines, we are producing, or rather we have a production capacity of 10,000 passports per day for a day and night shift. Secondly, we have been able to procure enough booklets. Recently, we procured 1 million booklets that is going to last the directorate up to next year, April 2025. We've been working very hard. Initially, it used to take a long time, more than 1 month, 2 months, even up to 3 months to get a passport. But I'm glad to inform Kenyans, but currently, it only takes you 7 days to apply and get your passport.
Wizara ya Utalii na Wanyamapori inatazamiwa kushirikiana na serikali za kaunti kufufua sekta ya utalii humu nchini, ikilenga kuvutia watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2027. Katibu wa baraza la mawaziri ambaye ni Waziri Rebecca Miano alitoa tangazo hilo wakati wa ziara ya kikazi ya siku 2 katika kaunti za Kilifi na Mombasa. Hivi sasa Kenya hukaribisha takriban watalii milioni 2 kila mwaka, na wizara inapanga kutekeleza mikakati madhubuti ya uuzaji na kukusanya rasilimali miongoni mwa washikadau mbalimbali ili kufikia lengo lake kuu. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro aliahidi kuunganisha kaunti za pwani ili kuunda mkakati wa uuzaji unaojumuisha vipeperushaji na utangazaji wa vyanzo vinavyozingatia maeneo ya watalii.
I know marketing involves resources. So we need as a county also to put resources for marketing. Even today, if the national government wants to take our... Should we remove it? It's okay. Even today, if you want national government, if they are going anywhere and they want to market Kilifi, they must be able to have our brochures, our materials which they can use. So this all involves resources. But above all, we have been talking with government, and now we are, I know that one is another department of, because it's transport. But one of the things we think will change Kilifi and North Coast is the expansion of Malindi Airport, yeah, which is ongoing now, national government and some investors. But again, we have been talking with Waziri here on issues of pushing the hoteliers who had closed down their hotels Or get, if they want to sell their hotels, we try to get investors, because it's two things to market Kenya and Kilifi, and you get very many tourists, then they have nowhere to stay because we don't have the bed capacity. We know so that we can get more bed capacity, but so, tourist attractions in Kilifi. And I've always said, when last year I was in Germany with the Minister of Tourism, and I was addressing the people who visited our Kenyan stand, I was telling them we market Kilifi in a very simple way. One of the few counties where you can have breakfast on the beach, lunch in the park, and dinner on the beach. If you leave Watamu today, you go via Kakuyuni, you go to Salagate, to Tsavo East or West, do your game, have lunch, you are back in Watamu at 5, 6 again in the evening, and you have dinner on the beach. So we are very unique there.
We had a meeting with the governor. He has taken us through some of the initiatives that they have. It is very heartwarming to know that they are working on infrastructure, they are working on hotels, they are working on the products, tourist products that have been packaged. And we have undertaken to work in partnership, especially in marketing, so that if we put our efforts together as the national government, as the county government, together with a robust relationship with the private sector, we are going to ensure that we have a very thriving tourism industry.
Na mtazamaji, taarifa hii inatufikisha mwisho wetu wa habari za sasa mwendo wa saa 10 alasiri. Mwendo wa saa 1 nitarejea na mengi zaidi ambayo tutakuwa tumekuandalia pamoja na spoti. Usiende mbali. Jina langu ni Emmanuel Maro na kutakia alasiri njema.